Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa jina naitwa Godfrey Mwalongo, ni mtumishi wa Mungu unayepatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kuleta somo linahusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango, ni lango kama malango mengine ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yoyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Ndoto, Mungu anakuonya hata mambo yatakayowapata wengine baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe, uwaombee na wengine. Leo tunajifunza somo linahusu ndoto. Ukiota ndoto umetoa mimba, kwa wanawake umetoa mimba, au mwanamume umekataa mimba, iwe ya mchumba wako, iwe ya ex wako, iwe ya mke wako, umekataa mimba mwanaume au mwanamke, unaota ndoto umetoa mimba. Nini maana yake na tafsiri zake kibiblia? Nini maana yake na tafsiri zake kibiblia? Mwanamke umetoa mimba unaota ndoto, au mwanamume umekataa mimba, iwe ya mke wako, ya mchumba wako, iwe ya ex wako. Mungu anakujulisha nini? Mungu anakujulisha kuwa uwe makini, uwe na tahadhari. Mungu anakujulisha kuwa kuna jambo unalotakiwa kulitoa au kulisema, ulilolihifadhi moyoni mwako, kwa muda mrefu. Sasa umekataa, umelificha, umelihifadhi, hutaki tena kulisema au kulitoa. Hiyo unaota ndoto, utajulishwa kwamba unaota ndoto umetoa mimba au umekataa mimba. Jambo ulilolihifadhi moyoni mwako kwa muda mrefu, umeacha kulisema, kulihutubu au kulitangaza, kulisema kwa huyo au kwa mtu mwingine au kwa watu. Umetoa mimba. Ukilitangaza, ukisema, utaonekana hujatoa mimba, unalea, au kuna jambo ambalo umefanikiwa kujifungua, umefanikiwa kuliachilia kwa watu, kulihutubu, kulitangaza, kulisema kwa watu. Ukilisema utaonekana kwamba umefanikiwa kujifungua jambo, umefanikiwa kupata jambo. Sikiliza, kuota ndoto umetoa mimba mwanamke au mwanamume amekataa mimba, kuna jambo hapo kazini kwako au kwenye huduma yako ulitakiwa uliseme, ulihubiri au ulitangaze, au kwa huyo mchumba wako au kwa huyo mume wako. Sasa umejizuia, umelificha, umelihifadhi moyoni mwako kwa siri, utaenda kupokea kabla ya wakati. Kuna jambo ambalo usipolisema, kwa sababu hujalisema, litaenda kuwa na mapungufu, utalipokea kabla ya wakati, halijatimiza kusudi, hujatimiza kusudi kwa sababu hujalisema, kwa sababu hujalitangaza, kwa sababu hujalihubiri kwa watu au kwa huyo mke wako au kwa mchumba wako, umelificha. Utalipokea, litakuwa halina utimilifu, litakuwa lina mapungufu, hiyo mimba utaonekana umeikataa kama ni mwanaume, au ni mwanamke utaonekana umeitoa. Ni maneno au taarifa ambayo ulitakiwa useme kwa mtu au kwa watu au kwa mchumba wako au kwa mke wako. Sasa umejizuia, umeificha. Kwa hiyo itakuwa na mapungufu kwa sababu hujaisema. Utakuwa una mapungufu, umeikataa mimba au umetoa mimba, unaificha au unafichwa, unaficha, mtu anakuficha au unafichwa, umetoa mimba, umehifadhi, uliohifadhi jambo moyoni mwako kulisema kwa watu, kulihubiri kwa watu, kulitangaza kwa watu, au kwa huyo mke wako au kwa mchumba wako, huyo ex wako. Sasa umekataa, umelihifadhi moyoni mwako, hukulisema, umetoa mimba au umekataa mimba. Biblia inasemaje kuhusu kutoa mimba au mwanaume kukataa mimba? Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 1 mstari ule wa 18 na kuendelea, Biblia inasemaje? Basi hivi ndivyo Yesu Kristo alivyozaliwa. Maria mama yake alikuwa ameposwa na Yosefu, lakini kabla hawajakaa pamoja kama mume na mke, alionekana kuwa na mjamzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yosefu mumewe, kwa vile alikuwa mwadilifu mcha Mungu, hakutaka kumwaibisha hadharani, hivyo alikusudia kumwacha, kuhifadhi jambo kwa siri na kuikataa ile mimba, ya mke wake. Kwa nini ana mimba wakati yeye ni hakuwa amelala naye? Anasema hakulala, alikataa. Alikuwa mwadilifu Yosefu, Hakutaka kumwaibisha hadharani, hivyo alikusudia kumwacha kwa siri. Alipokuwa bado anawaza jambo hilo, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akamwambia Yosefu, Yusufu mwana wa Daudi, usiogope kumchukua Maria awe mke wako, maana mimba hii amekuwa mjamzito, amehifadhi mjamzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Atajifungua mtoto wa kiume, nawe utampa jina lake Yesu, kwa kuwa Yesu ndiye atakayeokoa, yeye ndiye atakayeokoa watu wote na dhambi zao. Basi haya yote yalitukia ili litimie lile neno alilonenwa na nabii akisema, bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto wa kiume, nao watampa Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Hivyo Yosefu alipoamka usingizini katika ndoto, alifanya kama malaika huyo alivyomwambia, akamchukua mke wake nyumbani, lakini hakulala naye hata Maria alipojifungua mtoto wa kiume, naye Yosefu akampa jina lake Yesu. Alipoamka baada ya kuonywa ndotoni, aliacha kukataa ile mimba, kukataa ile mimba ili iwe na utimilifu, asipokee kitu kilicho na mapungufu. Aliamua kukubali pasipo kuikataa mimba. Asante kunisikiza. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akujalia, usiache kusubscribe, bonyeza kitufe cha kengele, subscribe ili Mungu anakujulisha upate kujua muda sahihi na wakati sahihi Mungu anasema na wewe juu hiyo mimba, juu ya kukataa hiyo mimba. Kimkiri Yesu kinywa chako Bwana ni Bwana na Mwokozi maisha yako utaokoka, maana yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Amesema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyomtuma. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitujalia uwe na wakati mwema. Amen.